Omukasa amanyire hata assistant chief namubolelakho mara mingi kano nikakhekholekha. Nilikuwa namuomba atafute mbinu ya kushika huyu kijana hapa. Hata nikamwambia inawezekanaje mtafute tu bangi uweke kwa nyumba yake ili ukuje na maskari ushike. Wangetangulia na hiyo, hata hii maneno haingekuwa. Lakini sasa kutafuta njia ilikuwa mrefu, hii maneno ikakuja kwa choo. Kuingia kwa choo mimi nilikuwa nalala. Ningali chini, mtoto ndio huyu, kumbe aliamka saa 11 amesimama kwa choo ya wenyewe na kijiti kwa mkono. Sasa wakati mama alikuwa anaenda kwa choo, anaanza kupita anakuruta mlango huyu kijana, na alikuwa na kepu hivi na miaka mbili.
Mami, ukiwa najua kuja huku.
Sasa wakati ule
Nataka wakati mnaongea mtu anasikia kabisa.
mama vile alipiga kelele, akapiga nduru.
Usiende huko nyuma. Yes.
Wakati anapiga nduru, mimi niliamka haraka.
Kujeni. Kuja, kuja, kuja huko.
Niliamka haraka na kutoka mbio hivi, sababu nduru ilikuwa kwa upande wa choo huku.
Usonge karibu hata pale.
Sasa mimi nikakimbilia huku kidogo, kukimbia hivi, amerukia huku nyuma, amepita hivi, tunakutana na yeye karibu kwa jikoni yangu. Sasa mimi nimesikia nduru, nikimpitako tu mbio nione ni nini, pengine mtu amerukia huku anatoroka ama nini. Huyu mama nini mbaya? Ananiambia kuna mtu amekuwa kwa choo na akosi, huyu ni kijana yako huyu. Amekuwa na kofia ya green. Na kweli kijana alikuwa na kofia ya green. Sasa nikashindwa, nikarudi, kijana kwa choo ulikuwa unafanya nini? Ati nilikuwa naenda kujisaidia. Na hii yetu hata kama ilikuwa wakati ile imebomoka, lakini watu wanatumia. Tulikuwa tunatumia. Mbona hukuenda kwa yetu? Akasema hapana, yako hii imekuwa fupi. Nikaamua niende kwa ya jirani. Uende kwa choo sikatai. Pitie kwa geti. Unapitia kwa geti, uende kwa choo, maliza haja yako, pitie tena kwa geti, hata wamekuona na unapita. Shida hakuna. Mbona unarudia nyuma? Akasema hapana. Hiyo ilikuwa hivyo ndio. Sasa hiyo ya choo ikaisha hivyo. Kaambia mama kama kuna uwezekano unaweza enda ipika ripoti mbele uone yenye itakuwa. Ikaishanga hivyo. Mambo ya mashahidi. Huyu kijana akaenda akapita ripoti. Mimi nilikuwa kwa mtosi yangu huko nafanya kazi. Hao walienda huko, hata nikaambia jirani, mngefika huko wakati mnaendelea na hiyo maswali, hata mngeweka tu kijana yangu mtoka aniite. Wakati nafika huko, yeye ndiye angebaki huko na nyinyi mnakuja. Sababu anamwekelea mambo mengine, anakuja na mashahidi hapa kufanya. Yeye hawezi kufanya kitendo kama hicho. Lakini sasa tukasema hapana, nilifika huko. Inaonekana ni kama yeye mwenyewe akiwa na makosa, ndio ikaisha. Juzi mimi nimetoka hapa mapema, ninaingia kwa hiyo shamba. Nimepewa mahali kidogo, nilienda kupanda mboga. Asubuhi saa 12. Nikalima, nikalima kumaliza, hata sijatupa mbegu yenyewe, nasikia nduru. Nikajua tu huyu kijana kama hapo kwa boma, kama anapika wasichana. Nikatoka huko mbio. Nilikuwa na jembe tu nakimbia naye. Kupita hivi, nikutana na yeye kwa jikoni tu hapo tena. Ameweka hapa panga hivi. Aka anasukanga tu. Mimi sasa nilimpita tu tena, sijui sasa nduru iko hapa. Kupita hivi wasichana wame, hapana, amekata jirani, amekata jirani. Mimi nilirudi nikumwangukia. Leta hii panga, leta hii panga. Tukaanza kung'ang'ana, sasa anarudisha nyuma hivi ni kama anataka kunichoma mimi mwenyewe, na vizuri nilimshika hivi. Ikakuwa tu yani ni kung'ang'ana na yeye. Aliepa hivi, ndugu yake amefika karibu akamnyang'anya panga. Wakati aliepa akaniwachia sweta mkono. Akatoroka. Ndugu yake akamweka panga ya hapa, alimpiga tu hivi ya hapa. Akaenda. Hiyo maneno nikaenda nikaambia jirani, sasa kama imefanyika hivi, wewe hii ni polisi. Enda kwa polisi, pika ripoti, fanya kila kitu, kijana atafuta. Hii ikaendelea hivyo na tendo alikuwa hapo basi. Mimi nikarudi kazi. Nilikuwa nakata mahindi. Kuendelea kukata mahindi, Nasikia tena nduru huko. Wa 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 wa. Nikatoka tena mbio. Ndio huyo kufika hapa, ndio huyo tena ananyorosha iko kwa mtaro ika hapa, anakimbia anaenda. Simama, simama. Pana, wachana na bibi, nimeharibika kichwa hapo. Wachana na bibi, wewe mjinga. Nikashindwa, mimi ni mjinga na nilikuzaa nimekulea. Sawa. Sawa hivyo. Kaenda. Baada alienda, ndapitia Pathfinder, anaenda soko. Huyo kijana amekaanga sokoni. Maaskari huko wanamtafuta hapo soko. Mimi nikipita akiniona na anatoroka. Akiniona tu hivi na anatoroka. Sasa mimi najaribu kuleta uhusiano, pengine akuje karibu. Nikakuja nikaambia madam hapa. Huyo kijana anaishi sokoni. Rudini tu hapa analalanga pale pale. Next day madam akaniambia maskari wamepiga simu. Tafuta mali hapo. Ilikuwa jioni kabisa, saa 12 kisa hata nashika. Tafuta mali hapo niletee ripoti. Mimi ndio huyo nikavaa koti sokoni.